Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 yabadili tabia za wakazi wa Lamu nchini Kenya. Michoro kwenye kuta nchini CAR ni jawabu kwa wasiojua kusoma ili kujikinga na COVID-19. Na leo mashinani tutakwenda nchini Zimbabwe kusikia kutoka kwa mfanyakazi wa afya wa kijiji anayeendesha baiskeli yake kwenda kuelimisha kina mama kuhusu utapiamlo. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikisalimu leo Jumatatu ya Agosti 17 mwaka 2020. Umra Omar ambaye ni miongoni mwa mashujaa watano wa kiutu kwa mwaka huu wa 2020 ameelezea jinsi janga la ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19 limesaidia kusongesha kazi yao ya kupatia tiba wakazi wa kaunti ya Lamu nchini Kenya kupitia shirika la kiraia la Safari Doctors ambalo yeye ni mwasisi na pia mkurugenzi. Jason Nyakundi kutoka Kenya na maelezo zaidi.
Safari Doctors ambao husafiri kwa boti hadi visiwa vingine vidogo vya kaunti ya Lamu hutumia mbinu bunifu ambapo madaktari wa binadamu na wanyama hutoa matibabu kwa takriban vijiji 15 vilivyopo maeneo ya ndani zaidi, na kila mwezi hufikia takriban wagonjwa 1500. Safari hii wanaelekea kisiwa cha Manda kilichopo kaunti ya Lamu ambapo hadi sasa kumethibitishwa wagonjwa wapatao 30 wa COVID-19, na Umra anasema kuwa walishaanza kampeni ya kuelimisha umma kuhusu korona tangu mwezi Machi, lakini ni kwa vipi COVID-19 imeathiri shughuli zao.
It has allowed us to make some very
Imeturuhusu kufanya mabadiliko makubwa. Ni sawa na janga lililoleta faida kwa kuwa imetubidi kuajiri madaktari wawili kuimarisha kitengo chetu cha tiba, kwa sababu awali tulikuwa tunatumia wafanyakazi wa kujitolea, lakini kutokana na vizuizi vya safari na pia hatari ya maambukizi, sasa hivi tuna madaktari wetu.
have our own in-house medical personnel.
Ziara zao zilikuwa ni wiki moja moja, lakini sasa ni mwezi, ili kutoa fursa ya kuzingatia kanuni za kutochangamana. Umra akazungumzia pia jinsi COVID-19 imekuwa faida ndani ya janga.
There's been
Kumekuwepo na mabadiliko makubwa ya tabia kwenye huduma za kunawa na kujisafi na usafi kutokana na COVID-19. Kuna maeneo ambako kuna viwango vidogo vya wagonjwa wa kuhara na milipuko si mikubwa kama ilivyokuwa awali wakati wa msimu wa mvua.
very heavy rainy.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema mwendelezo wa huduma za msingi zikiwemo chanjo kwa watoto Sudani Kusini ni muhimu sana katika vita dhidi ya janga la corona au COVID-19 na maradhi mengine. Lois Wairimu na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa UNICEF nchini Sudan Kusini, asilimia 60 ya watu wanakosa huduma ya maji safi, watoto milioni 1.3 wataugua utapiamlo na kiwango cha chanjo hivi sasa ni asilimia 40 tu. Shirika hilo limeonya kwamba watoto wengi wako hatarini na kushughulikia mahitaji yao ya msingi ni muhimu sana ili kuwawezesha kuishi wakati huu wa janga la COVID-19, kwani hatua za kupambana na gonjwa hilo zimepunguza fursa za huduma na kuweka uhai wao njia panda. Shirika hilo limesema watoto wengi wanakosa chanjo za msingi, shule zimefungwa na wengi wako katika hatari ya ukatili na unyanyasaji. Licha ya changamoto hizo, UNICEF na wadau wake wanajitahidi kuendelea kutoa huduma za kuokoa maisha, na hadi kufikia sasa mwaka huu pekee, watoto 292,000 wamepatiwa chanjo ya surua na milioni 1.6 wamepewa matone ya vitamin A. Mbali ya chanjo, UNICEF imetoa msaada wa kisaikolojia kwa wavulana na wasichana 13,000 nchini humo na watoto wengine zaidi ya 100,000 wamepata matibabu dhidi ya utapiamlo. Katika kupambana na malaria, shirika hilo limeshagawa vyandarua vya umbu 148,000 kwa kina mama wajawazito na watoto. Na kupambana na maambukizi ya COVID-19, UNICEF imehakikisha watu wengine 260,000 wamepata huduma ya maji salama. Shirika hilo limeahidi kuendelea kufanya kila juhudi kuhakikisha maisha ya mamilioni ya watoto wa Sudan Kusini yanaokolewa.
Na punde kama nilivyoahidi, tutaingia mashinani kusikia kutoka kwa mfanyakazi wa afya kwenye kijiji ambaye anaendesha baiskeli yake kwenda kuwaelimisha akina mama kuhusu utapiamlo. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, Sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, unaendelea kufuatilia HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video, kipindi chetu cha televisheni pamoja na cha redio utakipata hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu MINUSCA umeshirikiana na serikali kuchora picha za kuelimisha watu jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 ambao hadi sasa nchini humo umesababisha vifo vya watu 61 miongoni mwa wagonjwa 4652 waliothibitishwa. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Katikati mwa mji mkuu wa CAR Bangui, michoro imeshamiri ikionyesha dalili za COVID-19, unyanyapaa na mbinu za kujikinga na gonjwa hilo hatari ambalo hadi sasa halina chanjo. Philip Bukola ni mkurugenzi wa sanaa na utamaduni katika Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Utalii nchini CAR na anazungumzia faida za michoro hiyo.
La population centrafricaine,
Idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati hawajui kusoma na kuandika.
les gens ne savent pas lire, les gens ne savent pas écrire.
Ujumbe wa maandishi ni kwa wale wanaofahamu kusoma, lakini ujumbe kupitia michoro inasaidia wasiojua kusoma kuweza kuona ujumbe kupitia picha zilizochorwa na wasanii.
Et donc, ce que nous avons écrit en bande dessinée, c'est peut-être pour ceux qui savent lire. Mais les fresques murales permettent à ceux qui ne savent pas lire de pouvoir voir les images, de savoir quel est le message que les artistes portent à travers ces images-là.
Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuona ni mambo yapi hupaswi kufanya ili kuepusha kuenea kwa virusi vya korona.
Donc, c'est pour voir quels sont les gestes barrières qu'il faut adopter pour pouvoir éviter la propagation du coronavirus.
Michoro imekuwa ni kivutio kwa wapita njia akiwemo Dinki Mpeki Besek ambaye anasema kwamba
C'est une façon de communiquer et on voit la dame avec son masque et son fils.
ni njia ya mawasiliano. Tunamwona mwanamke na mwanawe wa kiume wamevaa barakoa, na hii inatukumbusha mbinu za kujikinga na COVID-19 ambalo ni janga linalotesa hivi sasa.
Ça nous rappelle les mesures barrières contre le Covid-19 que nous connaissons, qui est cette pandémie qui est en train de faire le ravage en ce moment.
Picha 14 zimechorwa katika takribani kuta 20 mjini Bangui, ambako Biliana Mur Anyide Alao, mkuu wa mawasiliano MINUSCA, anasema kuwa ni jambo muhimu kwa kuwa wasanii wanaonyesha uwezo wao wa kuelimisha kupitia michoro. Uchoraji pia umefanyika katika kitongoji cha Begwa kilichopo takribani kilomita 12 kutoka Bangui, ambapo msanii Weangai kupitia mchoro wake anaonyesha maisha ya kila siku kwenye eneo hilo na hatua za kujikinga. Miongoni mwa wapita njia ni Rosalie.
Nafanya kila kitu ili kuepusha virusi vya korona. Mimi nauza pombe ya mtende. Nawasihi wateja wangu waheshimu umbali wa kutochangamana na mbele ya wateja wangu navaa barakoa.
Na sasa ni mashinani ambapo Tambudzai Vumisai, mfanyakazi wa afya wa kijiji kwa miaka 20, anatueleza majukumu yake katika kuhakikisha wanapambana na utapiamlo.
I am Tambudzai Vumisai. I'm a village health worker in Fumo B village, Nyahode Ward 13 in Chimanimani district.
Naitwa Tambudzai Vumisai na mimi ni mfanyikazi wa afya katika kijiji cha Nyahode.
I've been a village health worker for 20 years.
Nimekuwa mfanyikazi wa afya wa kijiji kwa miaka 20 sasa.
My work is to screen malnutrition, under 5 children, to weigh children, to test malaria, to encourage mothers for early booking for ANC.
Kazi yangu ni kutafuta wagonjwa wa utapiamlo miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, kuwapima uzito na pia kupima malaria, kuwatia moyo na kuwasaidia kina mama kupata huduma za afya kabla ya kujifungua.
And those who have malaria, I give them Coartem. And those who have I refer them to the clinic.
Wale ambao wanaugua malaria na watuma kwenda kwenye kliniki.
And I also check edema to the children who are under 5.
Pia napima uzito wa watoto walio na umri wa chini ya miaka 5.
And I encourage mothers to give their children 4-star diet, starting from 6 months.
Pia nawahimiza akina mama wanaonyonyesha watoto wao wawanyonyeshe mfululizo kwa miezi 6 bila kuwapa chochote.
Those who are below 6 months, I encourage them to breastfeeding only, exclusive breastfeeding.
Shukran sana Tambudzai Vumisai, na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.